This is Nelly B on the finest. Hapa AFM.
Yes, kutokea 254 Kenya anaitwa Juacali, single anaitwa Safi Sana, moja ya rekodi kali sana se toka ilivyotoka, unajuaga vile kutoka kwenye album ya Mali ya Umma se au vipi? Yes. Jana nilikwambia kwamba leo hapa tutakuwa na exclusive interview na time yote ambavyo ulikuwa unasikia show hii hapa The Finest. Nilikuwa nimekwambia hivyo hivyo, au sio? Si tunaitaga exclusive weekend. Na leo tuko na mkali kutokea pande za 254 Kenya. Juacali ana mengi sana kuzungumza kuhusiana na sanaa yake, muziki wake na albamu yake mpya ya Mali ya Umma. Sawa eh? So kubwa zaidi tunazungumzia Safi Sana na Mioto Sana. Ni single ambazo zimetoka hivi karibuni na zimekuwa zina majina ambayo yanakaribia kufanana, yana ufanano fulani hivi. Safi Sana na Mioto Sana. So Juacali anabonga ni aje ni aje?
Safi sana. Unajua safi sana ni kitu si uongea mtaani. Yaani ile unasema safi sana. Uko aje mtu wangu? Mimi niko safi sana, nimetulia tu safi sana. So niliitwa mtaani hiyo safi sana ndo nikaamua kuimba. Na moto sana pia ni kitu watu husema kama kawaida tu. Yani hizo viatu zako ni moto sana mtu wangu. Yani kitu ajabu. So zinafanana ndio, lakini ziko na meaning tofauti. Ngoma pia ni tofauti, haziko the same, au sio?
Yes, jamaa alikuwa kimya sana kwa miaka kadhaa hivi na jamaa amerudi kwenye game kwa kasi sana se, tofauti na ilivyokuwa kwa Wakongo wengi sana. Unajua Wakongo unajua kika kwa muda mrefu kurudi wanatafuta tafuta hivi, unajua mpaka wahangaike ili waweze kuja kukaa. Imekuwa ni tofauti sana kwa Juacali. Nini siri yake huyu buda?
Mimi naweza sema nikirecord album mimi huchukua kama 2 years ya kurecord. So si ati nilinyamaza kwa ubaya, nilikuwa busy kwa studio nikimalizia album. Album inaitwa Mali ya Umma, ajab sana. Yeah.
Okay, yes, Mali ya Umma ndo albamu yake se. Ajab sana, napenda vile ambavyo majamaa waga wanabonga vile, mabuda jinsi wanavyoongea kutokea pande ile pale se. Kuna kipindi mziki wa genge ulikuwa juu sana kwa East Africa, hilo linaubisha tayamba, unasikiliza sasa hivi unafahamu hivyo, unaelewa vizuri eh? Kwa nini nowadays unaonekana kama genge iko down hivi, iko chini hivi?
Oja, kila mtu kuna time yake. So mimi kama msanii, mimi kama Juacali, msanii wa genge, mimi sijai shuka. Mimi nime maintain huko juu kama kawaida. So tulikuwa wengi tukianza genge, lakini saa hii wengine walienda wakakuwa na familia, wengine wakaenda kuishi Europe wapi, but genge bado iko. Mimi mkinisikia, as long as unasikia Juacali, we jua genge iko juu na ishuki.
Jua genge iko juu na ishuki. Hii ni The Finest. Sasa yeah, mkali Juacali anapiga mastori mobo hapa hapa, au sio? So wasanii gani ambao amepanga kuwashirikisha kwenye albamu yake hiyo ya Mali ya Umma na kina nani, au sio? Itakuwa poa sana se Jua.
Kuna ngoma nimefanya na Wyre, lakini album mzima nimefanya peke yangu basically. But kuna ngoma nimeimba na Wyre na kuna ngoma ingine surprise, sitaki kuambia watu, ndio album ikitoka watu waende wanunue, au sio? Lakini pia nataka kushika Joh Makini kabla album itoke, eh? Haya.
Okay, yes, kuna hivyo kwamba albamu hii Joh Makini atakuwepo kuna hiyo ngoma. Na jana nilikuwa nimekuambia kuhusiana na Joe kwamba kuna msanii mwingine wa East Africa ukiachana na anamzungumzia King Kaka, Kaka Rabbit, Kaka Sungura, kuna watu ambao ameweza kufanya nao kazi. Sawa se. Unajua Juacali na Nonini ni wakongwe sana wa muziki pale nchini Kenya na waanzilishi wa hii ladha kama sema ambavyo tunaita Bongo Flava kwa Tanzania. Kwa Kenya wanaitaga nini? Wanaitaga genge. So vipi mipango yao ya kwenda international, kwenda kimataifa iko vipi vipi ukilinganisha na wasanii wa Bongo na wanatanua wigo wao? Je, wao kwa upande wa Kenya iko ni aje ni aje sasa?
Kutoka nianze kuimba nimekuwa international, so mi sijui Sijui maana ya kwenda international ni gani, kwa sababu sisi mi nimekuwa international kutoka nianze. Kwa sababu the moment mziki yangu inachezwa Tanzania, hiyo ni international. The moment mziki yangu inachezwa Europe, hiyo ni international. So mi nimekuwa international kutoka tuanze.
I don't know Masea, wasanii gani chipukizi wa East Africa ambao anatamani nao kuweza kufanya nao kazi hata siku moja? So unajua vitu kama hizo hapo hizo. Wasanii chipukizi hasa ambao anatamani kufanya nao kazi.
Wasanii chipukizi naweza sema sisi kama Calif si ujaribu sana ku scout for talent, tunatafuta. So siwezi sema jina kwa saa hii, but kama kuna msanii wowote yule anatia bidii na tunamuona anaweza heshimu kazi, tutafanya na yeye, tutaimba na yeye mziki.
Okay, yes. Kwenye singo yake ya Mioto Sana, yani ni nini ambacho alikuwa anakilenga ama jamaa alikuwa analenga nini sana kwenye Mioto Sana? Sijui nini, unajua vile eh.
Haina lengo mzee, moto sana ni ngoma lyrical tu. Haina yani vile iko ndo vile iko. Yani ni ngoma moto. Haina mambo mingi, ni hivyo tu.
Yeah, okay, safi sana se. Yeah, albamu ya Mali ya Umma itakuwa na singo ngapi na kwa nini jamaa ameamua kuipa jina la Mali ya Umma?
Okay, Mali ya Umma itakuwa na single 5. Nishatoa 3, baki 2. So zitakuwa 5. Na niliita Mali ya Umma kwa sababu mimi kama msanii hapa Kenya, mimi ni mtu wa watu. Mafans ndio wananijenga. So mimi ni mali yao.
Yeah, okay, safi sana se. Yeah, big up sana se kwa Juacali kuweza kupiga story na show hii hapa The Finest. Big up sana na wewe ambao unanisikiliza time hizi hapa na time kama zile. Hey, au vipi? Safi sana se.
Safi sana, safi sana. Hapo sawa. Asante. Ni aje watu Juacali, na nimetulia bana na mtu wangu wa nguvu. Nelly B manze, au sio? Kwa show yake The Finest. Na tuko bana ndani ya Radio AFM, au sio? Usiguse dial mtu wangu, ni noma hivyo. Show ni moto sana. Moral poa.
Ai, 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 tisha kinoma noma se. Yes. Sasa anaitwa Juacali, single anaitwa Mioto Sana. Na mimi nikushukuru sana se kwa time yote ambao ulikuwa na sisi. Unasikiza show hii hapa The Finest, lakini nikukumbushe tu ujamaa majina yake anaitwa Paul Julius Nunda, kwa stage anaitwa Juacali, yani kimaanisha kwamba jina lake la kisanii au vipi? Ni msanii wa hip hop kutoka pande za Kenya. Kazi kama alianza mwaka 2000 hivi kufahamika zaidi. Sawa, na ni mwanzilishi wa recording label inaitwa Calif Records. Au sio? Unataka kufahamu zaidi kuhusiana na Juacali ama kufahamu msanii mwingine wa East Africa? Endelea kusikiza show hii hapa The Finest ya AFM 92.9.
This is Nell B on the Finest. Hapa AFM.